Kiongozi mzima, eh? Kiongozi mzima mwaka wa 2027 ukue kwa debe, eh? Ukue kwa debe, imagine ukue kwa debe, eh? Wewe ndio unasimama kwa social media, eh? Unaambia community yako, eh? Unaambia community yako eti community ya Wakisii imejaa pande ya Athi River pamoja na Mavoko. Kiongozi mzima kabisa, kama wewe kuna siku utatembea pale Kisii pamoja na Nyamira. Wakisii wakiuza miwa ni shida gani? Wakisii wakiuza nyanya ni shida gani? Wakisii wakiuza kitu chochote bora wapate riziki. Unasikia wivu ya nini? Wewe ndugu yetu Stephen Kalonzo Musyoka, imagine wewe ndio unatuambia unaenda kutoa Mheshimiwa William Samoei Ruto, eh? Mwaka wa 2027, na ukabila ni ule uko hali ya juu, wewe uko naye Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa kweli umeonyesha kwa ulimwengu ya kwamba community ya Wakisii wataki kabisa wakati unaanza kusema ati wamenyakua biashara hapa Mavoko, wamesema tena wamenyakua biashara kule Athi River. Wakisii wako mpaka Kitui. Wacha nikwambie Kalonzo, Wakisii wako mpaka Machakos, mpaka Makueni, mpaka Mombasa, 47 counties. Hakuna mahali utakosa Mkisii, na hakuna mahali kama unaonyesha ukabila kwa hali ya juu. Wakamba wamejaa pale Kisii County pamoja na Nyamira na sehemu zingine mpaka Kisumu. Wewe haungetamuka kitu kama hiyo. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakwambia haungetamuka kitu kama hiyo kutuambia ya kwamba ati Wakisii wamejaa pande ya Ukambani. Hiyo ni makosa kubwa. Na wale wameoa kutoka huko wamepelekwa sehemu zingine, wale Wakamba wameolewa wameenda Kikuyuni, wale Wakamba wameolewa wameenda kule Kisii, wale Wakamba wameolewa wameenda Nyamira, wameenda mpaka Kisumu, mpaka Kakamega, tauni zote Wakamba wako. Wewe kama uko na akili haungeongea vitu kama hizo. Stephen Kalonzo Musyoka, mimi nakwambia haungeongea vitu kama hizo. Wewe ni kiongozi mzima, unatamka maneno kama hayo, unaongea lugha yako mpaka hiyo kitu watu wametafsiri, tumejua vile unamaanisha. Hiyo sio uongozi. Mi nakuambia, na mi nataka nikuambie, mwaka wa 2007 ulituuza tukakuita watermelon kabisa, na sisi hatutaki kusikia maoni yako. Tunataka Wakenya waishi kwa amani. Hatutaki kujua huyu ni Mluhya, hatutaki kujua huyu ni Mkisii, hatutaki kujua huyu ni Mjaluo, hatutaki kujua huyu ni Mkalenjin. Tunataka community sote zikae kwa umoja na wafanye biashara kwa umoja, lakini sio kuleta mambo ya ukabila. Hiyo ni aibu sana, Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi mzima, kuongea maneno kama hayo kwa social media. Hiyo ni makosa kubwa, na hiyo sasa ndio imekuharibia kura kule Kisii County. Hakuna kura hata moja. Sisi tutaenda kuambia community ya Wakisii na watu wa Nyamira, Stephen Kalonzo Musyoka ni mtu wa ukabila wa hali ya juu. Kwa hivyo akikuja hapa Kisii kuja kuomba kura, Wakisii msimame kidete, mumukataze, mumwambie ulisimama kwa social media ukasema community yetu ndiye imejaa pale Athi River pamoja na Machakos na sehemu zingine. Hiyo ni mbaya kabisa.